Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo tutapeana tena mawili matatu katika yale ambayo yana manfaa katika umma na jamii, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake, na kubwa zaidi ni kuyafahamu yale yaliyosemwa ndani ya Qur'ani, na ndiyo maana tunakuwa na darsa maalum zenye anwani inayosema kaifa taarifu lqur'ana wa kaifa allamaka lqur'anu wa kaifa tantafiu bilqur'ani, tukiwa na anwani inayosema namna gani ewe ndugu yangu unaifahamu Qur'ani na vipi hiyo Qur'ani imekufunza, lakini je, ni namna gani unapata manfaa kupitia hii Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amemshushia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka hii Qur'ani inatakiwa tuipatie manfaa hapa duniani, watu waishi maisha mazuri, waishi katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika waishi katika ukhwa, katika umoja na udugu wa hali ya juu, lakini kadhalika waishi katika maisha mazuri matamu yenye ladha. Alafu kadhalika tutumie fursa hiyo kuitengeneza akhera ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa lugha hiyo tunasema alquranu laisa kitabun samawiyun qat, ya kwamba Qurani si kitabu cha akhera peke yake, kama jinsi ambavyo baadhi ya watu katika fikra zao wao wanahisi kwamba Qurani ni kitabu kinachoweza kufanya kazi akhera peke yake, hapa duniani hakuna nafasi. Mimi nikwambie, kama utaisoma vizuri Qur'an, ukaizingatia vizuri Qur'an, ukaenda nayo vizuri Qur'an, Qur'ani ndiyo maisha yenyewe hapa duniani na Qur'ani ndiyo maisha yaliokuwa bora akhira biidhnillah, iwapo tutaifata Qur'ani namna inavyohitajika biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika siku ya leo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, tutakwenda kutazama matumizi ya asali hasa katika al-amradhu at-tanasuliya, kwa wale watu wenye mashaka na maradhi au matatizo katika sehemu ya viungo vya uzazi, na hasa biidhnillah tabaraka wa taala, siku ya leo nitamtazama sana mwanamume biidhnillah tabaraka wa taala, alafu darsa linalokuja nitamtazama sana mwanamke biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuone namna gani we mwanamume utakuwa strong, uko vizuri katika kuliendea suala zima lile la chakula cha usiku kwa kutumia asali, asali ambayo Allah tabaraka wa taala ameieleza ndani ya Qur'an, hasa katika Suratu Nahli. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatueleza kutokana na nyuki, anasema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu. Anasema Allah tabaraka wa taala kupitia mdudu anayeitwa nyuki, ya kwamba ndani ya matumbo ya nyuki Allah anasema inatoka asali, tena asali ambayo ina rangi tofauti tofauti, lakini ndani yake kuna nini? Sikiliza maneno haya namna yanavyoelezwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Mtume anasema fihi shifaun linnasi, ndani ya asali kuna ponyo katika maradhi ya watu waliokuwa nayo.
Hapa ndo maana tukasema kaifa taarifu alqur'ana, wewe unaifahamu vipi Qur'an? Tulio wengi tunaifahamu Qur'an kwa kuisoma wakati wa sala peke yake bas, wengine wakati wa kufanya khitima peke yake bas, wengine wakati wa kuhifadhi Qur'an, hadha hafidhul Qur'an, huyu amehifadhi Qur'an, basi inatosha katika hali ya namna hiyo. Na mwingine akisoma anapata thawabu 10, basi inatosha. Tulio wengi tumeishia hapo, hatutaki kwenda dika, kwenda kiundani katika yaliyoelekezwa na Qur'an ili tuweze kufahamu makubwa na mazuri. Na bila shaka lau kama ewe ndugu yangu utayafahamu haya, utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Utasema e Mwenyezi Mungu, hakika bila shaka haukuyaumba haya yanayoelezwa na kusimuliwa hapa kwa ajili ya watu kufanya mchezo, kwa ajili ya watu kufanya upuuzi, bali ya Rabbi ni watu wajue uwezo na utukufu na ukweli wa kitabu kitukufu cha Qur'an. Ya Allah, tunakuomba tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari jahannama. Ikhwani, ndugu zangu, hivyo tutakwenda kutazama al-amradhu tanasuliya, maradhi ambayo yanaweza kuwapata binadamu, na hasa hapa nitamzungumza sana mwanamume katika maradhi ambayo yanaweza kumsababisha mwanamume akashindwa kuwa na mkewe katika tendo la ndoa. Unajua tendo la ndoa ukilifanya vyema ndio mpango mzima. Ndoa itadumu, ndoa itakuwa na amani, ndoa itakuwa na furaha, lakini kadhalika ndoa itakuwa na matarajio matamu na mazuri na yenye ladha, iwapo tendo hili lina uwezekano bora na mzuri wa mtu kuweza kudili vizuri katika tendo la ndoa, kwa sababu hapa ndipo kwenye mpango mzima. Yaani katika lugha nyingine, epukana sana wewe mwanamume na kubabaisha babaisha katika tendo la ndoa. Epukana sana wewe mwanamume na kufanya fanya vitu ambavyo bila kufika katika malengo yanayohusika ndani ya tendo la ndoa. Epukana sana we mwanamume kuwa katika hali ambayo utaliendea tendo hili chini ya kiwango, kwani kuna hatari kwako wewe na kuna hatari katika ndoa yako. Sasa leo biidhnillah, kwa maelekezo ya Allah na maelekezo ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin, nataka nikupe njia sahihi kupitia asali ili uwe zaidi ya chuma kilichokuwa imara, ili uliende tendo hili kwa utaratibu uliokuwa bora, na mkeo apate furaha, faraja, amani, apate ladha ambayo inawezekana biidhnillah tabaraka wa taala ikanusuru ndoa nyingi zinazolega biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema adhufu aljinsiyu. Kuna mtu anaweza kuwa na tatizo la udhaifu katika kitendo, katika kile kiungo maalum kinachofanya tendo la ndoa, hasa kwa mwanamume. Ndiyo namkusudia hapa biidhnillah tabaraka wa taala, ili twende katika asali tuone namna gani unavyoweza kuitumia asali na vipi utakuwa strong, utakuwa vizuri sana biidhnillah, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ewe ndugu yangu, kuna mambo mengi sana yanaweza yakampelekea mwanamume kukosa uwezo mzuri wa kuliendea lile tendo la ndoa kikamilifu. Yapo mambo kadhaa, na mimi nitataja machache katika hayo mambo kadhaa, alafu tutaingia kwenye asali, alafu tutaelekezana asali ambayo Mwenyezi Mungu ameisifia ndani ya Qur'an katika Suratu Nahli, ya kwamba ndani yake ina ponyo katika maradhi yote yanayowasibu binadamu. Lakini cha msingi ujue namna ya kuitumia, ujue hii asali kwa maradhi fulani inachanganywa na kitu gani, ujue asali kwa maradhi ya aina kadha inachanganywa na kitu gani, ujue asali kwa maradhi yalofikia kiwango cha aina fulani inachanganywa na kitu gani, ili Allah tabaraka wa taala atujalie neema, faraja na mafanikio biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, ili mwanadamu hasa mwanamume aweze kuliendea vema tendo la ndoa, basi lazima huyu mwanamume katika sehemu zake zile za kiume, nyuma kabisa hapa ya sehemu za kiume kuna kitu kinachoitwa almaqula. Almaqula ni sehemu mujawaf, ni sehemu iliyo wazi.
Yani wewe unapata hisia ya kutaka kuliendea tendo la ndoa, ubongo unatuma hisia zake katika maeneo hayo, unapeleka kiwango cha damu inayotosha katika sehemu hiyo, inaitwa almaqula. Baada ya ile damu kufika pale mbele kidogo ya sehemu hiyo, kuna sehemu inaitwa asama, kuna valve maalum ambazo hizo valve hufunguka na ile damu husukumwa kwenda katika sehemu za kiume, na baada ya kufika pale katika sehemu za kiume, ile valve huwa inafunga ili damu isirudi tena nyuma. Ndio utamuona mtu anakuwa strong, anakuwa vizuri, ana uwezo wa kuliendea tendo lile kikamilifu, anakuwa ni zaidi ya chuma namna kilivyokuwa imara, na katika kuliendea jambo na mambo yanakuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini ikitokea kwa huyu mwanamume, iwapo ile samaa itabaki wazi kwa milimita chache tu, inawezekana ikapelekea ile damu ikarudi. Ndio pale utamuona mwanamume anapoliendea tendo lile la ndoa, katikati ya tendo lenyewe basi tena ile antena inasinyaa na inarudi ndani, na kuanzia hapo tena tukio linakuwa limeshindikana. Hii ni sababu ya kwanza inaweza kumpelekea mwanamume akashindwa kuliendea suala husika kwa mazingira kama haya. Lakini biidhnillah tabaraka wa taala, kuna sababu nyingine ambayo si nyingine ni tadahumul prostat, ni mtu kuvimba prostate au tezi dume. Iwapo kama imevimba hii, ina uwezo wa kumfanya mwanamume kuwa na mfumo jogoo. Tukisema mfumo jogoo, maana yake ni pale anapoingia tu kwa mkewe, pale pale tayari kaisha maliza sekunde mbili nyingi, kaisha maliza, na uwezekano wa kuendelea unakuwa hakuna tena. Kuna hatari ya kuwepo tadahumul prostat, kwa maana kuvimba kwa prostate au tezi dume. Biidhnillah tabaraka wa taala, nini cha kufanya kupitia asali ili kuondosha athari na mashaka haya biidhnillah tabaraka wa taala? Ikhwani, ndugu zangu, wallahi Qur'ani ni kitabu chenye muujiza. Qur'ani ni kitabu cha muujiza. Ndio maana mmoja akasema la taquli alqur'ana miftahu alhaya bal hayatu nafsaha. Mmoja akasema usije hata siku moja ukasema ya kwamba Qur'ani ndiyo ufunguo wa maisha, bali Qur'ani ndiyo maisha yenyewe biidhnillah tabaraka wa taala. Iwapo utaifata Qur'ani, basi Qur'ani ndiyo maisha yenyewe biidhnillahi tabaraka wa taala, na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kitu chengine ni kupungua kwa kiwango cha aina ya homoni inaitwa testosterone, ambayo ni homoni ya kiume, ambayo kama inakuwa katika mustawa na kiwango chake, huyu mwanamume atakuwa imara zaidi ya chuma na mambo yatakwenda vizuri, na mkewe atapata ladha, atataladhadh na kuwa vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa nini ufanye wewe ndugu yangu ambaye mambo haya yanakutokea mara kwa mara unapokuwa na mkeo? Yani ndo pale unaanza sasa kuingia katika kasi inayotakiwa, ndio hapo hapo habari zako zimeishia hapo. Au wewe ambaye ukianza mara moja huwezi tena namna ya kurejea, au wewe ambao mnara unanasa network na kupoteza poteza, biidhnillahi tabaraka wa taala, twende sasa ni kuelekeze kupitia asali, asali ambayo Allah tabaraka wa taala amesema ndani ya Qur'an, fihi shifaun linnas, ndani yake hiyo asali imesheheni ponyo ya maradhi yanayowasibu wanadamu wote kwa taratibu zake biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunasema adhufu ljinsiyu, kwa mtu ambaye ana udhaifu katika kiungo maalum kile cha kiume, huyu afanye nini awe salama? Huyu afanye nini mambo yake yawe vizuri na faraja na amani iweze kutawala? Tunasema yudhafu kubu min asiri albasli ila kubi min asali nahli safi. Mtu huyu inatakiwa apate kitunguu maji au vitunguu maji, kisha vile vitunguu maji aviblendi vizuri. Baada ya kublendi vizuri vitunguu maji, upate biidhnillahi tabaraka wa taala juisi ya kitunguu maji takriban yenye ujazo wa kiasi cha glasi moja. Hapa naomba twende vizuri ili twende sambamba na wewe uweze kuyafahamu haya, na lau kama utayafanya haya biidhnillah, mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo upate kitunguu maji, Au vitunguu maji, viblendi vile vitunguu maji. Baada ya kublendi upate juisi yake yenye wingi wa ujazo wa glasi moja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha baada ya hapo, thumma yudaf min asali nahli safi, kisha huyu mwanadamu achukue pia glasi ya asali halisi ya nyuki. Asalu safi ni glasi au ni asali safi iliyotengenezwa na nyuki biidhnillah tabaraka wa taala. Yani chukua glasi ya juisi ya kitunguu maji na uchukue glasi ya asali, changanya kwa pamoja. Lengo la msingi tunataka tukunusuru biidhnillah, uone namna gani unakuwa imara zaidi ya chuma biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha baada ya hapo, yurfau almaziju ala narin hadiatin, kisha huu mchanganyo wa juisi ya kitunguu maji pamoja na glasi ya asali, kisha chukua weka katika chombo, alafu weka jikoni katika moto hafifu. Usichemshe katika moto mkali, bali ichemshwe katika moto ulio hafifu. Ma taklibi limuddati 20 ila 15 daqiqa, pamoja na kukadiria wakati inachemka pale au wakati umeweka katika moto, itumie dakika 10 au dakika 15 katika moto. Lengo la msingi nataka utengeneze kitu ambacho ni imara zaidi ya chuma biidhnillah, nawe utaona namna ambavyo utakavyokwenda kutumia. Allah atakufanya kuwa mtu mpya biidhnillah, kwa sababu hii inatibu zaidi ya maradhi 10 na 21, maradhi yanayosababisha yanayotokana na katika sehemu za uzazi wa mwanamume na mwanamke biidhnillah. Tutakwenda kuyaona kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwa umeichemsha katika mazingira hayo, thumma yutraku liyabruda, kisha utaitoa jikoni, utaiweka pembeni, utaacha ipoe kabisa. Baada ya kupoa, wayuhfadhu fi zujajatin muhkamatin alghalaq. Lakini kadhalika baada ya kufanya hivyo, utachukua sau mchanganyo ambao tayari kwa sasa umekushaiva, utauweka katika chupa yenye asili ya kioo. Naomba tuende vizuri, usihifadhi katika chupa ya plastiki. Hii hifadhi katika chupa yenye asili ya kioo. Kuna maana maalum ya kuyasema haya, kwa nini uhifadhi katika chupa yenye asili ya kioo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha utaifunga vizuri, thumma yu'khadhu minhu mil'aqatan kabiratan, thumma yu'khadhu minhu mil'aqatan kabiratan ba'da kulli wajabati at'am, ba'da kulli wajaba. Kisha baada ya hapo utakuwa sasa unachukua kijiko kimoja kikubwa, unachota ile dawa ambayo ni mchanganyo wa juisi ya kitunguu maji pamoja na asali, unakunywa baada ya kuwa tayari umekula chakula. Utafanya hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala asubuhi na jioni, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Utaona maajabu namna utakavyokuwa unakimbiza mchaka mchaka pale nyumbani. Bila shaka itafikia mahala mwenyewe utasema subhanallah, Mwenyezi Mungu umesema kweli uliposema ndani ya asali kuna ponyo katika maradhi ya watu biidhnillahi tabaraka wa taala. Allah atufanyie sahali, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na kuomba ndugu yangu ambaye utakayepata fursa ya kupata darsa hili biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, fanya jitihada za maksudi, andaa utaratibu huo, tumia utaratibu huo, naamini ipo siku utanipigia simu na utasema alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala, nimetumia taratibu na sasa nipo imara zaidi ya chuma biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii biidhnillah ni njia ya kwanza katika njia 16 maalum ambazo lau kama tutazipita njia hizi kila mmoja atakuwa safi kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya tutakwenda pia kutazama biidhnillah tabaraka wa taala mashaka haya ya uzazi kwa kina dada na matumizi ya asali katika kuwafanya kuwa katika hali iliyokuwa bora. Mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Fata utaratibu nilikueleza ewe ndugu yangu, wallahi tafikia mahala utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Allah, haujaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo, bali ya Rabbi Tunakuomba utulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali itokanayo na moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari jahannam. Ya salam, Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Ikhwani, ndugu zangu, katika mazingira kama haya, na kuomba wewe ambaye utakayepata fursa ya kupata klipu hii, hebu mpe taarifa na mwingine naye aweze kupata taaluma hii ambayo naamini itatufaa na kutusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Ila kuna changamoto muhimu kwenu ndugu zangu ambayo mtapata mada yetu hii na darsa zetu hizi. Tunahitaji kwa wale wanaopenda kheri na wale ambao wanaopenda kuwa kutoa sadaqatun jaria, tunawaomba, tunahitaji kupata kamera zilizokuwa bora ili tuweze kurekodi mada zilizokuwa bora na tuweze kutoa ilmu iliyokuwa bora ili watu kadhalika waweze kupata yaliyokuwa bora biidhnillahi alkarim. Utapopata ujumbe huu mfikishie na mwenzako biidhnillah, ili tupate kamera iliyokuwa nzuri kabisa ambazo hata tukifanya darsa zetu nawe utakuwa umefanya sadaqatun jaria na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Utakapo utamu usio na hamu, fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, kwa mujibu wa rais anayefanya utafiti wa vilivyotajwa na Allah na Mtume ili kubaini ubora wa Qur'ani. Ni Daktari Abdul Basit Muhammad Asayidi ambaye amevitaja vitu hivyo ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki. Vyote hutengenezwa unga na kisha huchanganywa na asali na maji ya kutosha. Kisha huchemka vizuri katika nyuzi joto za uchemkaji. Kisha huepuliwa na kuachwa ipoe au hupozwa na kisha huchujwa vizuri. Hupakiwa vizuri katika chupa safi na kutiwa nembo yenye muonekano bora. Unajua ni kitu gani hiki? Kama hujui, hii ndiyo hulwa. Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume. Faida kubwa zaidi ya hulwa, hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada katika mpango uliokuwa mzuri, na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama na kuwafanya wapate utamu ulioje. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo, yaani huwafanya wachelewe katika tendo la ndoa, huku mlingoti ukiwa chuma na imara zaidi. Mimi nimehuluika kwa maana nimetumia hulwa na mke wangu pia. Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha. Nikitoa kitu naweka kitu. Jamani, hulwa ndiyo mpango wa mjini. Unasubiri nini?
Hulwa ndiyo mpango wa mjini.